Tunaongea, subiri, tunaongea moja moja.
Watupe majibu tu. Kwa nini aliyekuja na mabango wamemkamata, wametutia kwenye defender? Moja wapo mwenyewe nikiwepo, unatutia kwenye defender maana yake nini? Kwa nini? Lazima tuwahisi vibaya, lazima tuwahisi vibaya kama ni uongozi. Haiwezekani tukaja na mabango hapo watu wakatutia kwenye defender. Sawa. Mabango tumeandika sisi, hakuna bango ambalo tumeandika mshutumu kiongozi yoyote, sawa? Hakuna bango baya lolote. Wanasoma mabango wanatutia kwenye defender. Mamangu mzazi defender ametutia kwenye defender. Kwa nini sasa? Lazima tuushutumu uongozi. Kwa nini leo hii watukataze mabango uwanjani? Na hakuna bango hata moja lililomsema kiongozi yoyote. Hakuna, kwa sababu tuna mechi ngumu. Tuna mechi tarehe 25. Kupoteza mechi ya tarehe 5, kutoa sare mechi hii, hatutaki kuondoka mchezoni. Bado Simba yetu tunaupenda, sawa? Tuna mechi tarehe 25 klabu bingwa, sawa? Tunaifikiria mechi yetu ya tarehe 25. Huu mchezo wa tarehe 5 na hii ya tarehe ya leo tuliocheza na Namungo tuwasare, viongozi wasitutoe mchezoni. Viongozi wametutoa mchezoni. Kwa nini watu waliokuja na malalamishi yao na mabango wameatia kwenye defender? Ndio kinachotuuma zaidi. Si matokeo tunayopitia tunarizika nayo, lakini tarehe 25 wahakikishe tunashinda hiyo mechi.
Na kingine tarehe 25 tunaimba nyimbo ya Mangungu, hatumtaki. Yaani tunaimba uwanja mzima. Hamasa inaanza
Akagomba ubunge wa kiume, umenielewa? Wa kiume ana misati huo. Nimebeba bango langu, nimeandika Baleke.
Bango lako lilikuwa na ujumbe gani?
Bango langu nimeandika Baleke, nilikuwa nimeandika Baleke la Baleke, nimeandika Baleke, kalichukua, alafu ananiambia panda kwenye defender ondoke.
Ulikuwa umeandika Baleke. Sasa bango la Baleke wanalibebaje?
Nikamwambia sipandi, mwite askari wa kike anipandishe defender ndo nitaondoka.
Sasa mamdogo, timu imeyumba kwa matokeo.
Hatujayumba, hatujapoteza, hatujapoteza.
Mmepoteza mchezo uliopita na Yanga 5 na Yanga.
Ule wa Yanga tushamaliza, sisi tunaangalia leo, tushachukua.
Ule sare. Simba anatafuta ubingwa wa msimu huu.
Ngoja ngoja, tulia, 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 tulia mwanangu, mama Baraka, tulia
Maliza tu
mama Baraka.
nataka uniambie ni ujumbe gani unaomba uongozi wa Simba ili kuweka mambo sawa?
Mambo sawa kwenye uongozi wa Simba. Mimi naomba mwanasiasa aende kwenye siasa. Asha Baraka aende kwenye mziki. Au mnasemaje? Umenielewa? Mangungu aende kwenye siasa, Asha Baraka aende kwenye mziki. Watu wechie sisi Simba yetu. Ndio tunaumia.
Niache nimalize. Naomba niulize swali moja.
Maliza. Maliza mwanangu.
Unaweza ukaniambia Babla kwa nini kaondoka?
Hajaondoka.
Unajua tatizo hajaondoka yuko wapi?
Swali tunaulizwa sisi au la nani swali?
Viongozi wote mimi namwambia Mo alale hizi nyingi hizi.
Siasa nyingi. Siasa.
Aamke. Pale hela zake zinaenda. Ana haki ya kutiti ile ujumbe wake. Simba inamuumiza, Simba inampa hasara, ana haki. Anatoa pesa. Twende mbele turudi nyuma, tulieni. Sisi tunalalamika ndio. Tuna haki ya kulalamika. Ila turudi kwa wachezaji, wanalipwa mishahara yao kwa wakati. Kwa nini wachezaji wanacheza vile? Kama unawalipa, wewe unawalipa hela. Kwa nini wacheze vile? Kuna vitu kwenye uongozi. Leo tumesuluhu, tumefungwa na Yanga. Tunaenda na Seki. Tunarudi tena kwenye ligi. Mimi nasema mimi naipenda Simba kuliko hata mama yangu mzazi. Japokuwa nakufa. Ila Simba tuna mechi tatu tunapoteza. Kabla hatujapoteza hizo tatu, uongozi ujitathmini. Sisi itakuja siku tutakuja kufa uwanjani. Mo akae ajue kwamba hela zake zinaenda.
Analiwa.
Asha Baraka kasoma wapi?
Maana fani yake mziki.
Mambo ya mpira.
Kashindwa kuiongoza toka pepeta.